Hujambo ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Radio Television Ngyoku International. Imani yangu kubwa ni kwamba umuzima wa afya na umuheri. Nikukaribishe karibu kuungana nami kwenye kipindi chetu cha Yanayojiri Sasa Hivi. Mimi ni wako Zakai Chubaka Pascal, na kama ilivyo kawaida, tukiwa tunazidi kukuletea yanayojiri kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na muda huu nikiwa nazungumza nawe, niko kwenye kijiji cha Lushebere, maeneo ya Nyabibwe, ni kwenye tarafa la Kalehe, njiani ya kwenda Minova hadi mpaka Goma. Na ndugu msikilizaji, nikukaribishe karibu kuungana nasi mwanzo hadi mwisho. Ni kuombe uweze kujiabone, uweze kulike pia na kukomante na kuweza kutumia wengine. Na katika niliyoweza kukuandalia jioni ya siku ya leo ni haya: tangu tarehe 31 mwezi Januari mwaka 2025 kuamkia tarehe 1 mwezi Februari mwaka 2025, mapigano yanaendelea kuripotiwa huko Kivu Kusini katika maeneo kadhaa ya tarafa la Kalehe. Mapigano hayo yakiwa kati ya waasi wa M23 wanaosaidiwa na muungano wa Rwanda dhidi ya jeshi la FARDC wanaosaidiwa na jeshi la Burundi nao wapiganaji Wazalendo. Mpaka sasa ushindi ni mkubwa kwenye upande wa jeshi la FARDC na wanaosaidiwa na jeshi la Burundi, huku kukiripotiwa maeneo kadhaa walioigomboa iliyokuwa ikishikiliwa nao waasi wa M23 wanaosaidiwa na Rwanda. Maeneo kama mji wa Nyamukubi, Nyabibwe, Bwisha, Kalungu, na mpaka sasa moto bado unazidi kuwaka, wakiwa wanazidi kusema mpango wao ni kuhakikisha mpaka wanaukomboa mji wa Minova. Duru zetu za habari zinatueleza kuwa ni askari wengi waliouawa na kuweza kupoteza maisha yao kwenye mapambano hayo, ila mpaka sasa idadi bado kujulikana. Duru zetu za mahali zinatueleza kuwa upande wa FARDC ni ndio ulioweza kupoteza wanajeshi wengi, akiwemo Kanale G aliyekuwa tangu zamani akitumikia huko Kabunambo. Na mpaka sasa moto bado ni mkubwa dhidi ya waasi wa M23 wanaosaidiwa na Rwanda, nao wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wanaosaidiwa na jeshi la Burundi, nao wapiganaji Wazalendo wakiwa na lengo ya kuweza kupita Minova na kuelekea mpaka Goma, wakiwasha moto pasipo kusimama njiani. Na tujielekeze huko Goma ambako mpaka sasa ni watu 773 waliofariki huku kukiripotiwa watu 2823 kujeruhiwa kwenye mji wa Goma, na mpaka sasa wakiwa kwenye harakati ya kuweza kuwazika hao walioweza kufariki. Wakati hayo yote yakiendelea, raia wanaendelea kulalamika kutokana na manyanyaso wanaozidi kupata nao waasi wa M23, mojawapo ikiwa ni wananchi kuweza kuporewa mali zao, kuweza kuibiwa vitu kadhaa. Raia wanalia na kusema hawajui manyanyaso haya yataisha lini, wakiwa wanazidi kupigwa na vijana kuuawa na wengine kudhulumiwa mali yao, na mpaka sasa wakiwa wanazidi kushikilia maeneo kadhaa, mkiwemo maeneo makubwa makubwa kama uwanja wa ndege na mpaka wa Kongo na Rwanda. Wakati hayo yote yakiendelea, M23 wanazidi kutangaza ya kuwa mpango wao bado upo pale pale wa kuelekea kwenye mji wa Bukavu, anasema msemaji wao Bwana Willy Ngoma. Hali hii ikiwa inazidi kusababisha hofu na mashaka kwa waraia wanaoishi kwenye mji wa Bukavu na maeneo mengineo ya pembeni, raia wakiwa wanazidi kulalama na kuweza kutoa kilio chao kingi kutokana na hayo yote ambayo wanaozidi kuyapata, wakisema ni toka sasa siku 5 tangu waasi wa M23 wanaoshikilia mji wa Goma na maeneo kadhaa ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini, serikali bado kutoa uamuzi na kuweza kutoa msaada wao kwa kuwasaidia raia wanaoteswa. Mpaka sasa vikao vinazidi kuendelea. Kama leo hii muungano wa SADC na EAC waliweza kutanana na kuweza kujadili kutokana na vita vinavyozidi kuendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hali hii ya usalama mdogo mashariki mwa Jamhuri Ya Kidemokrasia ya Kongo yanasababisha hata raia wa huku Kinshasa kuweza kushikwa na hasira kali mpaka hapo kesho tarehe 2 mwezi Februari mwaka 2025, wakiwa wanaandaa maandamano makubwa ambayo yataweza kuelekea kupinga usalama mdogo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuweza kuomba kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kutoa msaada kwa mateso raia wanaozidi kuyapata. Na kufikia hapa, ndugu msikilizaji wa Radio Television Ngyoku International, sina la ziada, niseme shukrani kwako ambaye ulianza nasi mwanzo hadi mwisho, na nikuombe uweze kujiabonner, jiabonner pia uweze kulike. Nikiripoti kutoka Lushebere, mimi ni wako Zakai Chubaka Pascal wa Radio Television Ngyoku International.